Katikati walikuwa wanatokea wanawake wengine wa dada wanajaribu kujiweka karibu, tukawa tunamtenga nao. Kwa hiyo tumepambana sana. Bibi harusi tumeifanya kazi kubwa sana kumlinda Kilasa. Appearance yake, the way alivyo, uchamungu wake ilikuwa ni kivutio kwa wadada wengi sana. Kwa hiyo tukapambana kuhakikisha anapata mke ambaye sisi tutajivunia. Kwa hiyo tunashukuru amepata mke ambaye ametoka kwenye malezi ya kidini, amelelewa vizuri, na hichi ndio kilichokuwa tunakitaka. Sasa kwa sababu hiyo tumeamua kutoa hela kwa ajili ya honeymoon.
Ndio.
Kuna hela tunaitoa tunampa Bwana Kilasa na mke wake kwa ajili ya honeymoon. Ni hela nyingi sana, nikisema hapa kwa hali ya sasa hivi ya kiusalama sio nzuri sana, sisije watu wakamsumbua. Kwa hii hela tunataka aende honeymoon Zanzibar. Hebu ipokee, ya ipokee mwanamke huyo. Kule Zanzibar katika hii hela kuna nauli ya kwenda na kurudi inatosha, lakini kuna hela nyingi sana kwa ajili ya supu ya pweza, supu ya ngisi. Kwa sababu anaenda honeymoon, tunataka kazi iende vizuri sana. Na akichoka kwenye gari tumemwandalia mafuta ya olive oil kwa ajili ya massage.
Ehe.
Kwa hiyo bibi harusi kwenye gari kuna mafuta kwa ajili ya kufanya massage kuondoa uchovu.
Sasa itakuwaje?
Lakini pia sisi watu wa bandarini tunahusika na makontena. Hii ni moja ya zawadi ambayo huwa tunampa mwenzetu akiwa anaoa au akiwa anaolewa.
Ndio.
Lakini hii zawadi huwa ina masharti, usipotimiza hawezi kufika. Masharti yake ni haya. Bibi harusi, hiyo zawadi ni furniture za ndani. Sasa hizi furniture za ndani, kama tayari kuna furniture ulishazinunua kutoka kwa fundi Juma, fundi Adija Ndefu, fundi wa Keko, unatakiwa upige deki ili ile furniture, ile container ya furniture liweze kufika. Na tatu na mwisho, kuna bwana harusi tunakupa assignment ndogo sana, kwa sababu huwa kuna miili ile ya kibandari bandari. Sasa dada yetu Bella, hem Bella sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo. Sasa huyu bibi harusi labda baada ya mwaka mmoja au miezi 6 tunatamani awe kama dada yetu Bella.
Je?
Na mwisho kabisa huwa tunapenda kutoa usia.
Ndio.
Sisi watu wa bandari ni watu ambayo kwanza ni wacha Mungu. Lakini pili tunaamini humu ndani kuna mabinti ambao wengine hawajaolewa.
Ndio.
Sasa huwa tunaamini siku zote mume ni mume. Mume anaweza kawa anatoka CRDB, anaweza kawa mfanyakazi wa Tigo, lakini linapokuja swala la mume bora anatoka bandari pekee. Asante msingi.
Jamani, makofi, makofi, makofi mengi. Sasa kabla mjaondoka, naomba niwasalimu katika jina la Saidi Kilasa. Mnamwambia yeye sasa, mnaniambia mimi? Na wasalimu katika jina la Saidi Kilasa. Na wasalimu katika jina la Saidi Kilasa. Kila la heri. Sasa kwa sababu mmetoa a wish, naomba wewe utaongoza msafara wakati mnarejea, wakati mnaondoka. DJ, naomba watoe wazee wa bandari namna hiyo. Twende. Twende, hey, twende. Twende sasa, twende. Aje, twende.
Minyama akipita minyama anatingisha minyama tu.
Akipita mi what?